Karibu mwanamichezo, ni kujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni msafara wa kikosi cha Young Africa ambao umeondoka majira ya jioni katika jiji la Dar es Salaam kuelekea jijini Tanga katika mchezo wa siku ya Jumatano dhidi ya Azam FC ambao tayari wao wamekwisha kutua katika ardhi ya Tanga. Basi msafara mzima umehusisha wachezaji wafuatao. Magolikipa wa Young Africa ambao wamesafiri ni Djigui Diarra, golikipa nambari 1 wa Young Africa, Metacha Boniface, lakini pia na Abtwalib Msheri. Magolikipa wote watatu wameondoka kwenda jijini Tanga kuwakabili Azam FC. Lakini safu ya mabeki itakuwepo chini ya Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Gift Fred, Ibrahim Bacca, Nickson Kibabage, Kibwana Shomari, Yao Kouassi Attohoula, Joyce Lomalisa Mutambala. Lakini katika safu ya viungo yupo Zawadi Mauya, Jonas Mkude, Mudathir Yahya Abbas, Pacome Zouzoua, Aucho Aridi, Sure Boy, Aziz Ki, Dennis Nkane, Skudu, Maxi Mpia, Faridi Musa na Jezi Duka Pere Morocco. Kwa maana ya viungo wanajumlisha pia na mawinga ambao kwa sasa ni viungo washambuliaji. Lakini sasa safu ya ushambuliaji kwa maana washambuliaji ambao wamesafiri na kikosi kwenda kuwakabili Azam FC siku ya Jumatano ni Kennedy Msonda, Hafiz Konkan, lakini kuna Clement Mzize na Crispin Ngushi. Hiyo ndiyo orodha kamili ya wachezaji wa Young Africa ambao wamesafiri kwenda katika ardhi ya jiji la Tanga kuwania kufuzu hatua ya fainali ya mchezo wa Ngao ya Jamii. Kwa maana hiyo, Young Africa chini ya Miguel Angel Gamondi watatua katika ardhi ya Tanga muda sio mrefu na kuweza kuendelea na kile ambacho wengi wangetamani kukiona wanakifanya wananchi katika msimu wa 2023 2024. Umejiandaa kutazama burudani hii? Sogea Tanga ama hakikisha unakaa karibu na Azam TV.